Oi my boy, welcome katika show la Kibabe leo. So kama nilivyokuambia niko mtaani, napita pita zangu huku na kule, nimedondokea hapa leo. Unaona masidi nyuma yamekaa konki sana, ila tupate maswali ya masidi. Masidi yanasababishwa na Hmada pande za Kisemvule au vipi? So Hmada kama Hmada anahusika na mambo ya kuuza masidi nini, ndio tumeona leo imekaa konki hivyo. So nataka tupige naye maswali mawili matatu hivi atuambie kwamba biashara yake inaendaje endaje, changamoto ambazo anazipitia, tunajua na vile vile anapatikanaje. Mtu anaweza kuwa pande za Masaki anataka CD huko anapatikanaje vipi sasa? So nataka tujuzane leo naye leo. Hebu tumwangalie Hmada yenyewe leo amenyuka konki. So hebu tumwangalie kwanza yupoje yupoje. Oi, kama nilivyokuambia nipo pande za Kisemvule kwa Hmada leo nakula naye mastori na kujenga hapo ku movie nini, alafu naenda kucheki mtaani. So kama una mtivi wako mkubwa pale mtaani nini, chukua CD hapo alafu kacheki, itakuwa konki sana. Unajua mapicha yanapatikana hapa mzazi. Ila tuende na good time kidogo. Oi, vipi mzee baba?
Kama kawa mwanangu.
Shwari kabisa.
Fresh kabisa.
Konki.
Konki konki yani kama kalambwanda.
Naona kazi zinaenda au vipi?
Yani hapa biashara fresh kabisa. Mungu anasaidia. Ndio kama hivi unavyoona hivi wateja kibao tu hapa.
Bwana, naona wateja wako wengi sana. Hivyo unakutana nini kutoka kwako labda unapozania, yani kwa nini wateja wanajaa sana hapa? Kwa sababu nimepita kule sehemu fulani kumekaa kinyonge sana. Alafu nimekuja hapa wateja kama wote. Kwa nini unapata wateja kama hawa wengi sana?
Yani hapa kutokana kwanza mimi mwenyewe kama mimi mwenyewe mimi hapa legend yani kitambo yani. Umeona? Kwa hiyo yani hapa kuja wateja yani hapa afu na duka langu mimi hapa ni kubwa sana. Kwa watu lazima waje kwa wingi hapa kwenye duka. Mimi kitambo kwenye biashara.
Ukiachana na hayo kwamba umesema umezungumzia legend, si ndio? Hakuna mtu mwingine ambaye legend zaidi ya wewe hapa.
Yani hapa kwa sababu Kisemvule mimi hapa, yani ukizungumzia Kisemvule mimi ndo kama mtu wa kwanza yani kufanya hii biashara yani hapa. Alafu anafuata kuna mshikaji wangu fulani anaitwa Juma. Ndo akaja ile. Lakini mimi hapa mimi ndo kama wa kwanza yani hapa ndo legend yani.
Ah, bwana yupo konki sana. Huyu ni Hmada kutoka pande za Kisemvule, so anasema yuko legend sana hapa mzazi, au vipi? Hem, tumuulize swali fulani hivi. Hivi Hmada kama Hmada mzazi, hivi wewe kama wewe unafanya kazi hapa, si ndio?
Yeah.
Hivi ni changamoto gani ambazo unazipitia ujue, kwa sababu katika kazi hizi kuna changamoto zake mzazi, si unajua?
Kwa changamoto kiukweli zipo, ndo kama hivyo kuna watu wengine labda mtu anakuja kuchukua CD, alafu CD unakuta inasumbua nini. Mtu unakuwa umuelewi, umeona, kwa sababu mtu kashachukua leo labda kaondoka naye nyumbani kaiangalia, alafu kesho anakwambia bwana CD mbovu. Kwa hiyo unakuta mtu, hizo ndio changamoto mojawapo yani.
Hivi mfano kama mtu akija kodi CD hapa kwako, unamruhusu akae nazo siku ngapi labda kuangalia ni kukodi, si unajua?
Kwa CD kwa sasa hivi kiukweli, sasa hivi kidigitali mfumo yani kwa CD kwa sasa hivi yani watu tunabana, ni mtu anakuja tunambania kwa 1000, hatukodishi yani.
Kwamba ukodishi tena, ile kitambo ulikuwa unakodisha.
Zamani mimi nilikuwa nakodisha kama kawaida.
Kitambo kama kitambo mzazi, ushakuzoana na mtu kisa akaja kukodi CD hivi ukajana na wengi mpaka kadundana.
Kufanyaje?
Yaani ushakuziwana na mtu kisa CD nini mpaka mkadundana hivi.
Ishai kutokea lakini hatujapigana tuka kama kulumbana lumbana hivi maneno mawili matatu nini fresh kabisa. Lakini kwa kupigana no.
Eh bwana, nasikia nyio wa uza library, tunajua uza library nini, nasikia bwana watoto wakali mnakamata sana. Au vipi mzazi? So nilikuwa nataka nijue leo umekamata watoto wangapi kupitia kazi yako?
Mimi sipendiki kiukweli yani. Yaani mimi mwenzangu ile kwenye kazi na kwa gani niko serious kwenye biashara yangu. Yaani mambo hayo hapana kabisa.
Yaani hata mtu mtoto akija, tunajua wewe hutaki kabisa hivyo hayo mambo.
Vitu hivyo mimi sitaki kabisa.
Mbona mtoto kaja hapa, tunajua mtoto mkali umemuona kaja, kanyuka kali, hivi unataka akupe yaani akushawishi vipi mpaka muingize nyimbo kule hapa?
Tunamwekeaga tu lakini sio tena elewe unaona. Sio kwa kiukweli kwenye biashara yangu mimi nakuwa najiamini yani kwamba mteja kama mteja mimi nakuwa namheshimia. Siwezi nikamfanya chochote, nikamtongoza, sifanye chochote, unakuwa unajaribia kibiashara.
Hivi una uzoefu gani na hii kazi mzazi? Yaani miaka mingapi kwenye hii kazi ya kupandia CD?
Na miaka mwenzangu kama 5 hivi au 6 hivi. Yaani mimi kitambo kwenye biashara.
Oho, kitambo sana katika hii biashara. Mara ya kwanza kabisa ulianza hapa hapa ndo official hapa hapa au kuna sehemu ulikuwepo nini hapo ukatoka?
Mimi hapa hapa ila sasa hivi kwa sababu biashara imenizalishia nimefungua mtaji na biashara yangu nyingine library kwa maeneo huko.
Hii kumbe mzazi tajiri kabisa na una biashara nyingine na nini huko Mpera.
Lazima ujiongeze ndugu yangu. Unajua maisha yenyewe ndio lazima utafute, maisha kutafuta lazima ujiongeze. Kwa hiyo nimefungua biashara yangu nyingine kwa kupitia biashara hii.
Bwana, hapa ni pande za kwa Hmada Kisemvule mzazi. Tupo hapa tunakula naye good time leo. Nimepiga naye story hapa, ameniambia kwamba hii biashara imemzalishia mpaka kuna mtaji mwingine huko. Sasa inakuwaje unakaa kinyonge nyumbani? Bwana tafuta fursa bwana ufanye. So Hmada ndio hapa kawaida sana. Yaani kaanza kama yeye au vipi mzazi? So kama uko mtaani mkaa bwana, yaani plan kitu ambacho kitakubrand wewe na wewe. Hivi huko Mpera umeweka mfanyakazi anafanya kazi?
Kule bwana yuko wife, yani mwanamke wangu naishi naye.
Ndio nimemweka kule, yani ndio anakuwa anakimbiza biashara. Sio biashara na biashara mengine tu nimemchanganyia.
Oh, kwa mfano sasa mtu kaja hapa, yaani umefungua library nyingine, mtu anataka kufanya kazi, anataka kijana ana vigezo gani mpaka afanye kazi kwako mzazi?
Vigezo awe mwaminifu, umeona, awe mtu mpole, nikimwambia awe ananisikiliza, kwa sababu vijana sasa hivi wengi wanakuwa wewe mwenyewe unaelewa, na unakuwa yani unaweza ukamweka ile afu kumwambia masuala ya hesabu unakuwa ile anakupiga chenga.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nataka yani mtu ambaye ni mwaminifu yani. Kwa hiyo naweza nikamweka hapa.
Ulishawahi kufanya kazi kwa bosi wowote kupitia kazi, yani bosi kakuachia mzigo wako na CD nini, uza hapo mzazi. Ulishawahi kufanya kazi kwa bosi yoyote?
Ah, hiyo hapana, hiyo hapana.
Hujawahi kabisa. Kwa hiyo bosi wewe mwenyewe umeanza kama wewe.
Yaani mimi mwenyewe tu ni haso zangu yani, kwa sababu ile mimi nipo shule nasoma sekondari, mimi na biashara zangu ndogo ndogo, mimi nimeonyesha mabanda ya video, nimeonyesha yani biashara tu ndogo ndogo, nimejibrand mwenyewe.
Yeah. Kwa hiyo panda video unaonyesha wewe na library wewe na kazi nyingine gani ambayo unafanya?
Yaani mimi kazi zangu hizo, kwa sababu mimi nimeanza na banda ya video, likanizalisha ili nikafungua library, na library ikazalisha ikazaa library nyingine. Kwa hiyo issue ndo kama hivyo.
So mzazi, tumeona kabisa kwamba upo vizuri sana. Unajua mtu mpaka kufight kufikia katika malengo hayo mpaka una library mbili hizo hapo mzazi. Ah, mwanangu umekaa poa sana. Hivi ni kitu gani chingine ambacho ungependa ukipenda kukizalisha ukiachana hizi library mbili ambazo ulizokuwa nazo?
Chengine
Yeah.
napenda kwanza kufungua duka la vyakula.
Duka la vyakula, yani watu wale.
Nina mpango wa kufungua duka la vyakula, alafu pia wanapenda biashara tu nyingine nyingine tu, yani ndogo ndogo hizi nyingine nyingine, kuuza maduka ya nguo nini.
Ah, kwa hiyo mzazi umesoma si ndio? Ina maana elimu yako, yani elimu yako kwa form 4 unaweka kabisa kwamba ndio ilikufanya kwamba mimi maisha kama hivi mpaka leo na library mbili, au ni kitu gani ambacho kilichokupa ujasiri?
Nimesoma hadi form 4. Akili tu.
Akili yako tu, si ndio?
Akili yako.
Da, kongi sana. Bwana mzazi, tupo na Rich Mada leo, tupo pande za Kisemvule, ametujuza haya na yale, si unajua? Ya, ni kongi sana. Bwana wewe kama unataka kutizama movie nini, njoo hapa kwa Rich Mada, bwana usikie kinyonge, na kwa kinyonge mtaani. Njoo kwa Rich Mada kwa masima kali mzazi, si unajua? Ya, hivi hapa mzee baba, hivi siji gani ambazo unazonalili sana, yani tukipita hapa siji tamthilia za kibongo, kihindi au nini?
Yaani hapa tukizungumzia kwa filamu Madebe, yaani hapa ukileta filamu ya Madebe hapa inatoka sana, filamu za kina Gabo, na nyingine single movie, picha tu za kawaida, sio season yani.
Ina maana
Yaani hapa kwa biashara dukani kwangu mimi, yani mimi ndo nauza sana filamu hizi hapa.
single movie kwamba ndo zinauzika sana kuliko season.
Season zinauzika, zina wateja, ila mimi kiukweli wateja wa season sina. Mimi na wateja wa Bongo Movie na single movie.
Ah, unafikiria kwa nini sasa yani unauza sana hizo hapo kuliko na ile season hizi? Kwa nini sana unauza hizo single movie? Unafikiria wewe?
Kutokana na mimi mwenyewe jinsi nilivyojiwekea hapa wateja wangu, yani wateja wangu wengi wanapenda yani filamu hizi hapo ninakutajia. Madebe mlete, yani Madebe watu wanakubali sana kwetu.
Bwana unajua ni konki sana kwa sababu ofisi imekaa fresh kabisa, tunaona hapa kwa Rich Mada pande za Kisemvule. Kuna mtu yupo Masaki kule mzazi, unajua yupo Masaki sasa hivi anatuangalia kwa sababu hapa ni live on YouTube. Au vipi? Ya, kuna mtu yupo Masaki kule, anakula bata sasa hivi anakuangalia. So anataka movie tamtamu. Unadhani atakupataje kama wewe katika social network kule, na maisha FB labda WhatsApp, unajua IG yako.
Yani anicheki, yani Instagram natumia Chimada Mtoto wa Pwani, Facebook natumia Chimada Mtoto wa Pwani, WhatsApp Chimada Mtoto wa Pwani. Anicheki na namba zangu za simu unaweza kuzitaja. Mtu anaweza akanicheki kwenye Messenger Facebook, akinicheki kwenye Messenger mimi sehemu yote namtumia tu kwa kupitia, hata mimi movie yote atakayetaka mimi namtumia kwa kupitia WhatsApp, na anarusha 3000 yake mimi ile wanamtumia.
Ya, zitaje.
Lakini Facebook akinicheki fresh 0713 33 02 36.
Zitaje hizo namba mzazi, itakuwa best. Sasa yani Chimada yupo konki, kwa hiyo Skype kizembe nyumbani. Ila usisahau kusubscribe katika channel yetu ambayo inaitwa MWANAHABARI Media leo. Nenda pale ka subscribe kisha dondosha like yako na comment. Unajua nilipita pita jana kuna sister nimemuona kashika bonge la simu la touch hivi. Hapo anataka habari moto moto. Nikamwona kiwaki sana nikamwambia wewe subscribe hapo MWANAHABARI Media mzee babu upate vitu moto moto moto. So kama upo leo mtaani una simu yako ya kijanja, kama umenunua jana au labda umenunua lini, unajua kwa sababu sasa hivi maisha magumu bwana. Watu wanataka habari moto moto faster. So sisi tunakuletea updates hizo hapo hizo. So pande za Kisemvule na H Mada, behind the camera ni Abdullah na chao.